بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حسن اختيار العالم وتوقيره والتأدب معه والتأسي بأخلاقه قبل طلب العلم. حسن اختيار العالم, Uzuri wa kumchagua alim mwanachuoni, wa tawqiruhu na kumuheshimu, wa taadubu ma'ahu na kufanya adabu pamoja naye, wataasi bi akhlaqihi na kufuata tabia zake, kabla talabil ilm, kabla ya kutafuta ilmu. Qala sallallahu alayhi wasallam: laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rif li'alimina yani haqqahu. Si katika sisi asiyemuhurumia mdogo katika sisi na asiyemuheshimu mkubwa katika sisi na asiyejua haki za mwanawachuoni katika sisi. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rif li'alimina yani haqa, asiyejua kwa mwanawachuoni wetu haki yake, asiyejua haki za mwanachuoni si katika sisi, yani hayuko katika njia yetu. Haina maana kwamba ni kafiri. Laisa minna, si katika sisi, yani hayuko katika njia yetu sisi Waislamu. Mkubwa asiyemuhurumia mdogo na mdogo asiyemuheshimu mkubwa, na pia mtu asiyejua haki za alim za mwanachuoni. Hadithi inahimiza makarimil akhlaq, tabia nzuri na adabu nzuri kwa mwanafunzi kabla talabil ilmi, kama ilivyosema katika unwan hapa. Qala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu: fasadu nnasi idha jaa al-ilmu min qibali as-saghir ista'sa alayhi al-kabir, wa salahu nnasi idha jaa al-ilmu min qibali al-kabir tabahu alayhi as-saghir. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu asema uharibifu wa watu itakapokuja ilmu kutokana na mdogo, ista'sa alayhi al-kabiru, halafu mkubwa akamuasi mdogo huyo, mkubwa akamuasi mdogo kwa vile ilmu imekuja na mdogo. Wa salahu nnasi idha jaa al-ilmu min qibali al-kabir taba'ahu alayhi as-saghir. Salahu nnasi, kutengenea kwa watu, ni ilmu itakapokuja kutokana na mkubwa, tabaahu alayhi saghiru, halafu mdogo akamfuata huyo mkubwa kwa ilmu hiyo alionayo. Qala Ibn Khattab aidan: tawadha'u liman allamakum wa tawadha'u liman tuallimun, wanyenyekeeni wale ambao wanakufundisheni na pia wanyenyekeeni wale ambao mnawafundisha. Tawadha'u liman allamakum wa tawadha'u liman tuallimun, wanyenyekeeni wale ambao wanakufundisheni, walimu. Watawadha'u liman tuallimun, pia wanyenyekeeni wale ambao mnafundisha. Mwanafunzi anatakiwa mnyenyekee mwalimu na pia mwalimu amnyenyekee mwanafunzi. Kila mmoja asijifanye mkubwa kwa mwenzake. Mwanafunzi asijifanye mkubwa kwa mwalimu, lakini pia mwalimu asijifanye mkubwa kwa mwanafunzi. Atawadhu ni katika tabia nzuri alizozihimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawadhu hatta la yabghi ahadun ala ahad. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu: la yazalu an-nasu bikhairin ma akhadhu al-ilma an akabirihim wa an umanaihim wa ulamaihim Fa idha akhadhuhu min sigharihim wa shirarihim halaku. La yazalu nnasu bikhairin ma akhadhu alilma an akabirihim, watu wataendelea kuwa katika kheri muda wa kuchukua ilmu kutokana na wakubwa wao. La yazalu nnasu bikhairin ma akhadhu alilma an akabirihim, watu wataendelea kuwa katika kheri muda wa kwamba wanachukua ilmu kutokana na wakubwa wao, wa an umanaihim, na kutokana na waaminifu wao, wa ulamaihim, na maulamaa wao. Fa idha akhadhuhu min sigharihim wa shirarihim halaku, wakiichukua ilmu kwa wadogo wao na waovu wao wataangamia. Fa idha akhadhuhu min sigharihim wa shirarihim halaku, wakichukua ilmu kutokana na wadogo wao, wa shirarihim, na waovu wao, halaku, wataangamia. Abdullah ibn Mubarak Alhamdali rahimahullah amefasiri sighar ni watu wa bid'a. Wakichukua ilmu kwa watu wa bid'a na watu waovu, watu wataangamia, sababu elimu haichukuliwi kutokana na watu wa bid'a. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, talabtu al-ilma falam ajidhu akthara minhu fil ansar, fakuntu ati ar-rajula faas'alu anhu fayuqalu li naimun faatawassadu ridai thumma adtaji'u hatta yakhruja ila adh-dhuhr fayaqulu bi'sa ma sana'ta halla a'lamtani faaqulu aradtu an takhruja ilayya wa qad qadayta hajatak. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema talabtu al-ilma falam ajidhu akthara minhu fil ansar, nimetafuta ilmu sijaipata sana kuliko nilivyoipata kwa Ansar, masahaba wale wa Madina. Fakuntu ati rajula faasalu anhu, nilikuwa nikimfuata mtu katika Ansar nikimuulizia, fayuqalu li naim, ninaambiwa naim, amelala. Faatawassadu ridai, na ufanya mto ridaa yangu, kile kishali changu na kifanya ni mto. Thumma adtaji'u, kisha najilaza pale, hatta yakhruja ila dhuhur, mpaka atoke wakati wa dhuhur huyo ninayemsubiri. Fayaqulu, akishatoka anasema bi'sa ma sana'ta halla a'lamtani, umefanya vibaya hivyo, kwa nini usinifahamishe kwamba uko hapa unanisubiri? Faaqulu, mimi ninasema aradtu an takhruja ilayya wa qad qadaita hajataka, nasema nakusudia, nilikusudia utoke kwangu na tayari umemaliza haja zako huko ndani. Aradtu an takhruja ilayya wa qad qadaita hajataka, nilitaka kwamba utoke kwangu na tayari umemaliza haja zako. Adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake, kwamba sasa asimgongee mlango, ambaye yuko ndani analala, gongo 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 gongo, nini gongo gongo gongo, wamuamsha shekhe ndani. Unaona, si adabu nzuri, sio adabu, si katika tabia za mwanafunzi kumgongea mwalimu. Mwalimu amelala ndani, au hata kama hajalala lakini yuko ndani amejifungia mlango, hakuna haja ya kwenda kumgongea mlango. Angalia alivyofanya Ibn Abbas, anamsubiri nje, anamsubiri nje mpaka akitoka wakati wa dhuhuri. Ndiyo adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu. Lakini mambo ya kupigiana masimu, mambo ya saa 8, saa 8:30 mtu akupigia simu, usiku saa 4 mtu akupigia simu, sasa ninaswali hapa. Wapo wanaofanya hivyo, Wapo wanaofanya hivyo, sitaki kuwataja hapa, lakini wapo wanaofanya hivyo. Si hivyo bwana, sio adabu za mwanafunzi. Lazima tusome adabu hizi ili tujipambe nazo. Lakini simu ni sawa sawa na kumgongea mtu mlango. Simu ni sawa sawa, bali simu zaudhi zaidi. Ndiyo, unaona ile kengele ile uweze ukaizima pia, lakini simu bwana, kila ukizima, kila ukizima, sivyo. Kwa sema nilikaa pale nikajifunika nikafanya kile kishali changu ni mtu na ngojea huyo mwalimu atoke. Hii ndio adabu ya mwanafunzi. Wale mabedui Mabedui kwa Mtume sallam si walikuwa wakimpigia fujo, ya Muhammad ukhruj, ya Muhammad ukhruj. Mabedui ni watu ambao wanaishi mashambani, hawajui adabu, hawajui heshima mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mabedui. Kwa tunasoma adabu hizi za mwanafunzi kwa mwalimu, tujipambe nazo. Haya mambo ya masimu haya kuna nyakati nyingine hazifai, si ndio? Kuna nyakati nyingine sio za kupigiana masimu. Waqala aidan wajadtu akthara hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda hadha alhayy min alansar. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema wajadtu akthara hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda hadha alhayy min alansar, nimepata hadithi nyingi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa kabila hili la Ansar. Wallahi inni kuntu laati ar-rajula minhum ay al-ansar fayuqalu huwa naim falau shi'tu an yuqadha li faadauhu hatta yakhruja liastatiba bidhalika hadithahu. Asema na hapa kwa Allah nilikuwa nikimfuata mtu katika Ansar, naambiwa huwa naim, yeye amelala. Falau shi'tu an yuqadha li, lau ningetaka niamshiwe angeamshwa, lakini faadauhu, namwacha, hatta yakhruja, mpaka atoke, liastatiba bidhalika hadithahu, ili nizichukue na zione vizuri zile hadithi zake, nizipokee vizuri kwake, baada yeye kumaliza haja zake huko ndani. Adabu anaotufundisha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu. Qala Muhammad ibn Sirin rahimahullah, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, kwa hiyo waangalieni wale ambao mnachukua dini yenu, wale ambao mnachukua dini yenu waangalieni manhaji yao ni ipi, akida yao ni ipi. Kwa kila ambaye utachukua ilmu kwake lazima umwangalie kwamba manhaji yake iko sawa, je, akida yake iko sawa. Lakini kama ni mzushi usichukue ilmu kwake. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Kwa hiyo elimu ni dini, elimu ni dini. Angalieni hao ambao mtachukua dini yenu, waangalieni vizuri, muwajue. Qala Ibn Wahb rahimahullah, ma ta'allamtu min adabi Malik afdala min ilmihi, ma ta'allamtu min adabi Malik afdala min ilmihi, sijajifunza kutokana na adabu za Imam Malik bora kuliko ilmu yake. Ma ta'allamtu min adabi Malik afdala min ilmihi, sijajifundisha kutokana na adabu za Imam Malik bora zaidi kuliko ilmu yake. Qala Idris ibn Abd al-Karim rahimahullah, qala Khalaf, jaani Ahmad ibn Hanbal yasma'u haditha Abi Awana fajtahadtu an arfa'ahu faaba wa qala la ajlisu illa bayna yadayk umirna an natawadha'a liman nata'allamu minhu. Idris ibn Abd al-Karim rahimahullah asema Khalaf, jaani Ahmad ibn Hanbal yasma'u haditha Abi Awana, alinijia Ahmad ibn Hanbal akitaka kusikia hadithi za huyu Abu Awana. Fajtahadtu an arfa'ahu faaba, nikajitahidi nimuinue nimweke mahali pengine pa juu, akakataa. Waqala la ajlisu illa baina yadayk, mimi sikai isipokuwa mbele yako. Umirna an natawadhaa liman nataallamu minhu, tumeamrishwa tunyenyekee kwa yule ambaye tunajifundisha kwake, tunachukua ilmu kwake. An nakuna mutawadhi'in, umirna an natawadhaa liman nataallamu minhu, tumeamrishwa sisi tunyenyekee, tumnyenyekee yule ambaye tunachukua ilmu kwake. Huu ni Ahmad ibn Hanbal. Wataarifuna man Ahmad ibn Hanbal, namjua nani Ahmad ibn Hanbal, imamu as-sunna, imamu ahli sunna al-mubajjal. Naye anasema hivi, umirna an natawadhaa liman nataallamu minhu. Kwa hii ni katika adabu za mwanafunzi atawadhu, bila kujifanya mkubwa, bila kujifanya kibri kwa mwalimu. Qala Abu Bakr ibn Mutawwi'i rahimahullah, ikhtalaftu ila Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal 12 sana wa huwa yaqra'u al-musnad ala awladihi fama katabtu minhu hadithan wahidan innama kuntu anzuru ila ahdihi wa akhlaqihi wa adabihi. Ikhtalaftu ila Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal 12 sana wa huwa yaqra'u al-musnad. Nilikwenda kwa Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal miaka 12 na huku anasoma musnad, anaisoma musnad kwa watoto wake, musnad yake. Fama katabtu minhu hadithan wahidan, sijaandika kwake hadithi moja, hata hadithi moja sijaandika. Innama kuntu andhuru ila hadihi wa akhlaqihi wa adabihi, isipokuwa alikuwa anaangalia muongozo wake na tabia zake na adabu zake. Anajifunza tabia miaka 12. Anajifundisha nini? Tabia za Imamu Ahmad na adabu zake na muongozo wake. Miaka 12 anajifundisha adabu. Qala al-Hasan ibn Ismail rahimahullah, sami'tu abi yaqul kana yajtami' fi majlis Ahmad zahaa 5000 au yazidun. Walikuwa wakikusanyika katika majlis, kikao cha Imam Ahmad, karibu na watu 5,000 au zaidi, wanasikiliza darsa, watu 5,000 au zaidi. Aqalla min 500, aqallu min 500 yaktubun, chini ya watu 500 wanaandika. Walbaquna yataallamuna minhu husna al-adab wa husna samti. Asema chini ya watu 500 wanaandika, waliobakia wanajifunza kwa Imam Ahmad tabia nzuri, adabu nzuri, wa husna samti, na sifa nzuri alizonazo Imamu Ahmad. Wanajifundisha kwake, hawachukui hadithi wala hawaandiki hawa, isipokuwa wanajifunza kwake adabu nzuri alizonazo alimamu Ahmad na zile sifa nzuri anazosifika nazo alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Sheikh Badr alipokuja akimuelezea alimamu Ahmad, asema alikuwa akikaa baina ya wanafunzi, hajulikani Imamu Ahmad ni nani, hajulikani nani katika pale alimamu Ahmad, jinsi alivyosawa na wanafunzi, kuonesha tawadhu ya Imamu Ahmad kwa wanafunzi pia. Si kwamba avaa joho na jilemba kubwa akakaa pale kwenye meza, yule ndio Imamu Ahmad, akionekana yo yule mwenye joho ndio yeye. Anakuwa sawa sawa, vazi lake na wanafunzi sawa kwa sawa. Tawadhu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Qala Qutayba ibn Sa'id rahimahullah, qadimtu Baghdad wama kanat li himma illa an alqa Ahmad ibn Hanbal. Asema nilifika Baghdad na sikuwa na himma isipokuwa nikutane na Ahmad ibn Hanbal. Baghdad ni asimatu, Baghdad asimatu Sudan, Baghdad asimatu Iraq bana, nasikia Sudan no. Qala Qutaybah ibn Sa'id rahimahullah, qadimtu Baghdad wama kanat li himmatun illa an alqa Ahmad ibn Hanbal. Nilifika Baghdad Iraq, sikuwa na himma isipokuwa nikutane na Ahmad ibn Hanbal. Faidha huwa qad jaani ma'a Yahya ibn Ma'in, mara amenijia alimamu Ahmad pamoja na Yahya ibn Ma'in. Fatadhakarna, tukakumbushana na tukadhakir pale walipokuja. Faqama Ahmad ibn Hanbal wajalasa baina yadayya, akasimama Imam Ahmad ibn Hanbal akakaa mbele yangu. Waqala amli alayya hadha, nipe imla ya hii. Thumma tadhakarna, kisha tukadhakiri tena. Faqama aidan, akasimama tena. Wajalasa baina yadayya, akakaa mbele yangu. Faqultu ya aba Abdillah ajlis makanaka, Nikae mahali pako? Faqala la, la tashtaghil bi, innama uridu an akhudha alilma ala wajhihi, mimi nataka kuchukua ilmu kwa dhati yake. Innama uridu an akhudha alilma ala wajhihi, nataka kuchukua ilmu kwa dhati yake, we usikae mahali pangu, kaa hapo hapo mahali pako. Tawadhu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Qala ash-Sha'bi rahimahullah, salla Zaid ibn Thabit ala janaza thumma qurribat lahu baghlatun liyarkabaha fajaa Ibn Abbas فرأى فأخذ بركابه توقيرا وتعظيما لعلمه وفضله، فقال له زيد خل عنك يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال ابن عباس رضي الله عنهما لا هكذا نفعل بالعلماء والكبراء. الشعبي رحمه الله سمع alisali Zaid ibn Thabit akasalia jeneza, akamsalia maiti, kisha akakaribishwa, yani akawekewa karibu baghla ili ampande. Baghla ni nyumbu, akawekewa karibu nyumbu ili ampande. Nyumbu ni mnyama aliyezalikana kutokana na punda na farasi, anaitwa baghla. Walkhaila walbighala litarkabuha wazina. Kwa hiyo akawekewa karibu baghla, nyumbu, ili ampande huyu Zaid ibn Thabit. Fajaa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fa akhadha birikabihi tawkiran wa ta'dhiman liilmihi wa fadlihi, akashika kile kitu cha kupandia yule mnyama kwa ajili ya kumuheshimu na kuadhimisha ilmu yake na fadhila zake huyu Zaid bin Thabit. Kana faradhi, kana min ulama al-faraid Zaid ibn Thabit. Kwa akashika kile kipando chake cha yule mnyama tawqiran wa ta'dhiman liilmihi wa fadlihi. Faqala lahu Zaid, Zaid akamwambia khalli anka yabna ammi rasulillahi sallallahu alaihi, niwache ewe ibni ammi wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ibn Abbas radiyallahu anhuma la hakadha naf'alu bil ulamai wal kubara, hivi ndivyo tunavyofanya kwa maulama na watu wazima wakubwa. Hakadha naf'alu bil ulamai wal kubara. Qala Az-Zuhri rahimahullah, kuntu ati baba Urwa faajlisu bil bab. Al-Imam Az-Zuhri Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullah, nilikuwa nikija katika mlango wa Urwa ninakaa mlangoni. Walau shi'tu an adkhula ladakhaltu, lau ningetaka kuingia ningeingia, walakin ijlalan lahu, lakini kwa ajili ya kumtukuza huyu Urwa nakaa katika mlango na msubiri. Qala Ishaq ibn Ibrahim al-Qazzaz rahimahullah, حدثنا إسحاق الشهيد قال كنت أرى يحيى القطان يصلي العصر ثم يستند إلى أصل منارة مسجد، فيقف بين يديه علي بن المديني والشاذكوني وعمرو بن علي وأحمد بن حنبل ويحيى بن معين وغيرهم يستمعون الحديث وهم قيام على أرجلهم إلى أن تحين صلاة المغرب لا يجلسون هيبة وإعظاما. إسحاق بن إبراهيم القزاز رحمه الله سمع حدثنا إسحاق الشهيد قال كنت أرى يحيى القطان يصلي العصر، nilikuwa nikimuona Yahya al-Qattan akisali al-asri, thumma yastanidu ila asli manarati masjidin, kisha anategemea katika asli ya mnara wa msikiti. Fayaqifu baina yadayhi Ali ibn al-Madini, wanasimama mbele yake Ali ibn al-Madini wa Shadhakuni na Amr ibn Ali na Ahmad ibn Hanbal na Yahya ibn Ma'in wa ghayruhum, haulai kulluhum ulamau al-hadith, wanasimama mbele yake wao na wengine, yastami'una alhaditha wa hum qiyamun ala arjulihim, wanasikiliza hadithi na wao wamesimama kwa miguu yao, ila an tahina salatul maghrib, mpaka ikafika salatul maghrib. Baada salatul asri alianza majlisi yake. Kuntu ara Yahya al-Qattan yusalli al-asra thumma yastanidu ila asli manarati masjid, kwa anaanza darsa ile Mpaka kufikia salatu al-asr la yajlisun. Maulama hawa hawakai haibatan wa idhama kwa ajili ya kumuadhimisha nani? Huyu Yahya al-Qattan ambaye alikuwa ni shekhe wao akiwafundisha hadithi. Nani hapa anayeweza hivyo? Nani anayeweza hapa kusimama? Kila mtu atatoka na kwenda zake nyumbani hapa. Mimi nenda zangu markazi gani? Tuambiwa tusimame. Tuambiwa tusimame, mwalimu akisomesha tusimame mwanzo mpaka mwisho. Ile si markazi ya kukaa. Lakini mashallah mmekaa hapa, mafeni yanakupigeni hapa, hamsikii joto wala nini, mashallah. Mkichoka mnakwenda kunywa maji pale ya baridi, raha na starehe huku mnasoma, mashallah. Qala Mukhallad ibn al-Husayn rahimahullah, nahnu ila al-qalili min al-adabi ahwaju minna ila kathirin min al-hadith. Nahnu ila al-qalili min al-adabi ahwaju minna ila kathirin min al-hadith. Sisi tunahitajia zaidi adabu chache kuliko tunavyohitajia hadithi nyingi. Nahnu ila alqalili min aladabi ahwaju, sisi tunahitajia zaidi adabu hata kama ni chache, minna ila kathiri min alhadith, kuliko hadithi nyingi. Yani ni bora kuchukua adabu na tabia nzuri kuliko kuchukua hadithi nyingi huna adabu. Umeelewa? Wachukua hadithi nyingi, umehifadhi hadithi nyingi, lakini huna adabu, huna tabia nzuri, hakuna faida ya hadithi hizo nyingi. Kwa tunahitajia zaidi tuwe na adabu hata kidogo kuliko kuwa na hadithi nyingi tulizochukua kwa shekhe. Qala Abu Zakaria Yahya ibn Muhammad al-Ambari rahimahullah, ilmun bila adabin kanarin bila hatab, wa adabun bila ilmin karuhin bila jism. Hamjafahamu? Ilmun bila adab kanarin bila hatab, elimu bila adabu ni kama moto bila ya kuni, moto huo utawaka? Ndio ilmu bila adabu haina maana yoyote ilmu hiyo kama mtu hana adabu. Wa adabun bila ilmin karuhin bila jismin, na adabu nao bila ilmu ni kama roho bila ya mwili, ni kama roho bila ya mwili. Kwa hivi vitu kila kimoja kinahitaji mwenzake. Ilmu inahitaji adab na adabu inahitaji ilmu. Qala Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, qultu li abi malan, qultu li abi malak, ha? Qultu li abi Malik lam tasma' min Ibrahim ibn Sa'd. Qultu li abi Malik lam tasma' min Ibrahim ibn Sa'd, au lima tasma'u min Ibrahim ibn Sa'd وقد نزل بغداد في جوارك؟ فقال اعلم يا بني أنه جلس مجلسا واحدا وأملى علينا، فلما كان بعد ذلك خرج وقد اجتمع الناس، فرأى الشباب تقدموا بين يدي المشايخ، فقال ما أسوأ آدابكم تتقدمون بين يدي المشايخ، لا أحدثكم سنة. فمات ولم يحدث. أسمع عبد الله بن أحمد بن حنبل رحمه الله، nilimwambia Abi Malik, lima tasma'u min Ibrahim ibn Sa'd waqad nazala Baghdad fi jiwarik, alishuka Baghdad kwa ujirani wako. Faqala ilam ya bunayya annahu jalasa majlisan wahidan wa amla alaina, jua kwamba yeye kijana changu huwa alikaa majlisi moja akatufanyia imla elimu yake. Falamma kana ba'da dhalika kharaja, baada ya hapo akatoka. Waqad ijtamaa an-nasu, watu wamekusanyika. Faraa shababa taqaddamu baina yaday al-mashayikh, akaona vijana wametangulia mbele ya mashekhe, vijana wako mbele ya mashekhe. Faqala, akasema ma aswa adabikum, ni uovu gani huo wa adabu zenu, tabia zenu, adabu zenu ni mbaya. Tataqaddamuna baina yaday al-mashayikh, mnatangulia mbele ya mashekhe. La uhadithukum sana, sitakufundisheni hadithi mwaka mzima. Famata, akafariki. Walam yuhadith, na hajafundisha hadithi. Sababu Vijana wamekaa mbele ya mashekhe, vijana wamekaa mbele ya mashekhe wakakosa adabu ya kuwaweka mbele mashekhe kuliko wao. قال الحسين بن منصور أبو علي النيسابوري رحمه الله: كنت مع يحيى بن يحيى، هذا شيخ البخاري، وإسحاق بن راهويه يوما نعود مريضا. Nilikuwa na Yahya ibn Yahya na Ishaq ibn Rahawayhi siku moja tunamuamkua mgonjwa. Falamma hadhaina albaba, tulipoelekea mlango, taakhara Ishaq, akachelewa huyu Ishaq ibn Rahawayhi akawa nyuma. Waqala li Yahya, akamwambia Yahya ibn Yahya, taqaddam, wewe tangulia. Faqala Yahya li Ishaqa, Yahya ibn Yahya akamwambia huyu Ishaq ibn Rahawayhi, taqaddam anta, tangulia wewe. Faqala ya Aba Zakaria anta akbaru minni. Aliyesema faqala nani? Lamma qala Yahya li Ishaqa taqaddam anta, Ishaqa akamwambia ya Aba Zakaria anta akbaru minni, wewe ni mkubwa zaidi kuliko mimi. Qala naam, ana akbaru minka, mimi ni mkubwa kuliko wewe. Wa anta a'lamu minni, wewe una ilmu zaidi kuliko mimi. Fataqaddama Ishaqu, sawa, Ishaqa akatangulia. Falamma hadhaina albaba taakhara Ishaqu وقال ليحيى تقدم، فقال يحيى لإسحاق تقدم أنت، فقال إسحاق ليحيى يا أبا زكريا أنت أكبر مني، أنت أكبر مني. قال نعم. من قال نعم؟ يحيى بن يحيى. قال نعم أنا أكبر منك، lakini wa anta a'lamu minni, wewe ni mjuzi zaidi kuliko mimi. Fataqaddama Ishaq, Ishaq akatangulia kwa sababu ni a'lamu min Yahya. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, kana ar-rajulu idha arada an yaktuba al-haditha ta'addaba wa ta'abbada qabla dhalika bi'ishirina sana. Kana ar-rajulu idha arada an yaktuba al-hadith, alikuwa mtu akitaka kuandika hadithi kwa shekhe, taadaba, hujifunza adabu, wataabada, na hufanya ibada, kabla dhalik, kabla ya kuandika hadithi, biishirina sana, kwa miaka 20. Miaka 20 anajifundisha adabu, miaka 20 anamwabudu Allah kabla hajajifundisha hadithi. Kabla ya kuandika hadithi na kupokea hadithi kwa shekhe, anajifundisha adabu miaka 20. Umefahamu adabu za mwanafunzi. Qala Sufyanu Thauri rahimahullah, ta'allamu hadha al-ilma waqdhimu wa afrighu alayhi wala tukhallituhu bidahikin wala la'ibin fatajmuda au fatamujjahu alqulubu. Asema ta'allamu hadha alilma, jifundisheni ilmu hii, waqdhimu, yani zuieni ghadhabu zenu, zuieni nafsi zenu, zuieni nafsi zenu. Ta'allamu hadha alilma waqdhimu, zuieni ghadhabu zenu na nafsi zenu zizuieni kwa sababu ya kutafuta ilmu. Wa afrighu alayhi, yani teremsheni na mimineni sabr, subra katika jambo hili. Afrighu alayhi, yani wekeni subra, kuweni na subra katika jambo hili la ilmu, wala msiichanganye ilmu na kucheka wala kucheza. Msiichanganye ilmu na vitu hivyo, kuchekacheka ovyo na kucheza cheza ovyo. Fatajmuda, isije ikaganda ilmu isiingie katika nyoyo zenu, au fatamujjahu alqulubu, nyoyo zikaitema elimu hiyo. Kwa kutafuta ilmu lazima habsu nafsi, kuizuia nafsi, na lazima kutia subra katika jambo hilo. Rabbana afirgh alaina sabra. Ifraghu sabri ni ile kutia subra katika jambo. Kwa hiyo lazima subra katika jambo la kutafuta ilmu, kwa sababu kuna changamoto nyingi katika kutafuta ilmu.
Kuna mambo mengi ambayo vikwazo vingi vinamuingia mtu katika kutafuta ilmu, kwa lazima subra. Subra inatakiwa kila mahali, kila mahali inatakiwa, kila mumin ajipambe kwa sifa ya subra, lakini kutafuta ilmu ni zaidi, mtu anatakiwa afanye subra. Na msichanganye ilmu bidhahikin wala laibi, kwa kucheka na kucheza, wala kucheza, kucheka sana, kucheka sana na mchezo mchezo sana. Elimu haitaki hivyo, elimu haitaki hivyo. Elimu ni ibada, ibada haitaki michezo michezo kama hivyo. Sio tena kila jioni kuna boli hapo lachezwa, kila jioni saa nzima inapotea kwa boli. Ha? Hawapo wachezaji boli hapa? Hawapo. Kuna wachezaji boli maalumu katika wanafunzi, hao ni maalumu hao, kila ukija la asri wacheza boli hapo. Waqala aidan kana yuqalu awwalul ilmi as-samtu والثاني الاستماع له وحفظه والثالث العمل به والرابع نشره وتعليمه. Sufyan ath-Thawri rahimahullah anasema ilikuwa ikisemwa mwanzo wa ilmu ni samt, kunyamaza. Wathani listimaa, pili ni kuisikiliza ilmu, alistima'u lahu ni kusikiliza ilmu, wa hifdhuhu na kuihifadhi ilmu. Wathalithu alamalu bihi, jambo la tatu ni matumizi ya ilmu. Lazima alamalu bililm, alamalu bililmi ndiyo thamaratul ilm, thamaratul ilmi alamal. Kwa wathalithu alamalu bihi, warabiu nashruhu wa ta'limuhu, kuieneza na kuifundisha ilmu. Awwalul ilmi samtu, wathani alistima'u lahu wa hifdhuhu, wathalithu alamalu bihi, warabiu nashruhu wa ta'limuhu. قال الليث بن سعد رحمه الله لأصحاب الحديث تعلموا الحلم قبل العلم, jifundisheni upole kabla ya ilmu. Taallamu alhilma qabla alilm, jifundisheni upole kabla ya ilmu. قال خالد بن صفوان رحمه الله إذا رأيت محدثا يحدث حديثا قد سمعته أو يخبر خبرا قد علمته فلا تشاركه فيه حرصا على أن تعلم من حضرك أنك قد علمته فإن ذلك خفة حطة وسوء أدب. إذا رأيت محدثا يحدث حديثا, ukimwona mwanachuoni wa hadithi anafundisha hadithi qad sami'tahu, hadithi ambayo umeshaisikia, au yukhbiru khabaran qad alimtahu, au anaelezea habari ambayo wewe unaijua, fala tushariku fihi, usishirikiane naye katika hilo, hirsan ala an tuallima man hadharaka annaka qad alimtahu, kwa kufanya pupa kwamba umfahamishe yule kuhudhuria kwamba wewe pia umekushaijua habari hiyo. Fa inna dhalika khiffa hitta wa suu adabin, huo ni uduni na ni tabia mbaya. Mmefahamu hii athar? Idha raaita muhaddithan yuhaddithu hadithan qad sami'tahu, hadithi ambayo wewe umeshaisikia waijua, au anaelezea habari wewe waijua, fala tushariku fihi, usishirikiane naye ukamaliza ile habari. Alafu alifanya hivi yule. Usifanye hivyo, wewe si unyamaze tu, kwani kunyamaza upata madhambi? Nyamaza tu, usijifanye naye wajua sana, usijifanye wajua sana kwa pupa la kwamba na wewe unamfundisha wewe aliyekuhudhuria, unamfundisha kwamba na wewe pia wajua. Asivyo. Hata kama wajua, nyamaza, usikilize mpaka mwisho. Kwani unakosa nini? Una upungufu gani kusikiliza hiyo hadithi au kusikiliza hiyo habari ambayo waijua? Wewe utakuwa ni mpungufu, huna upungufu. Lakini kuna suul adabi inatokea katika masala haya pia, kwamba ile kukurupuka mtu alafu akafanya hivi akafanya hivi akafanya hivi. Subhanallah. Qala al-Hajjaj ibn Arta rahimahullah, inna ahadakum ila adabin hasanin ahwaju minhu ila 50 haditha, mmoja wenu Anahitajia zaidi adabu nzuri kuliko kuhitajia hadithi 50. Inna ahadakum ila adabin hasan ahwaju minhu ila 50 haditha, hakika mmoja wenu anahitaji zaidi adabu nzuri kuliko anavyohitajia hadithi 50. Hawa wote ni maulama wa salaf wakihimiza wanafunzi wawe na adabu nzuri, wawe wanyenyekevu kwa walimu wao, wasiwe na kibri, wasiwe na ukosefu wa adabu, wasiwe na tabia mbaya dhidi ya walimu wao.